Wakati wako ambao ulikuwa nchini Kenya kule bwana, ulibadilika kabisa Mulla kule, ukawa sio wewe yani Mulla kama
Yeah. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. So, unajua exposure. Exposure ni muhimu. So, yeah.
Hichi Kenya miaka mingapi tumekaa Kenya pale?
4.
4.
Eh.
Walau kwa ufupi experience yako, namna ambavyo ulikuwa unafanya mambo yako pale na nini, vitu gani vya utofauti hasa ambavyo ulivikutana navyo pale?
Ah, cha kwanza bwana ni chakula yani. Chakula yani hapa Bongo yani huwezi ukathamini cha nyumbani usipotoka. Ukishatoka ndo unajua da, yani mchele ni wa tofauti, maharage ni ya tofauti. Yani mimi nilifika hamna, kuna siku nilifika nimekwenda restaurant nikamwambia naomba wali maharage.
Mzee alikuwa anakupiga sukuma wiki nini?
Yakaja maharage nikaangalia nikasema ah, ndio maharage. Kwa sababu kule kila kitu unanunua. Unajua huko ukinunua wali, maharage unapewa tu yani.
Unapewa
Lakini kule unanunua maharage, unanunua wali. Sasa wali sio mtamu yani kama wa nyumbani, unaona. Kingine kilikuwa ni
Ukimpeleka wazani kadhaa unamuua kule.
kule utakufa yani.
Kwa hiyo kule unanunua mchele, unanunua wali, unanunua mboga.
Na unanunua na mboga unajua sio
Ah, okay. Do, sio mchezo.
Atapika tu matonge makavu.
Na huko utakula maharage au unapata ile meza inasema ile mgagaa na upwa
Ali wali mkavu.
mkavu.
basi utakula mkavu mpaka utajuta.
Kazoa uko toboi au?
Ah, huko soboi huko.
Utoboi. Lakini wana vyakula vyao ambavyo baadaye nilivyokaa nikaanza sasa kujua namna gani, nikaanza kujua yale machimbo ambayo naweza nikapata mchele mzuri, naweza nikapata maharage, lakini niyapike mwenyewe kwa sababu upikaji wao kule ni tofauti na sisi tunavyopika vitu.
Yeah.
Kingine kilikuwa ni matumizi ya pesa. Unajua huku Bongo Mkenya akisikia 5,000 ya Kenya nikienda Bongo ni 100,000, anajua da, nikitoka hapa nikienda Tanzania nakuwa tajiri. Kumbe pesa ni ile ile tu, tofauti ni jina, lakini thamani ni almost the same.
Yeah. Yes, okay.
Lakini sasa mimi nilikuwa hata nikienda dukani sasa bado nafikiria pesa kama Mtanzania. So unakuta unaenda sehemu unaambiwa 300 bob au 300. Unawaza sasa hii ni 300 sijui ya Bongo, sijui ni 300 ya Kenya. So ilinichukua time, lakini baadaye kila kitu kikaanza kukaa sawa.
Okay.
Lakini kingine upweke. Hakuna mtu ambaye anaelewa Kiswahili ambacho mimi nachoongea. Kwa hiyo sasa inabidi uanze kujifunza sheng kidogo, ukienda dukani ujue unaongea nao vipi. So ilinichukua time. Baadaye nilivyoanza kushika sheng yao nikaa nikiongea na wenzangu huku Bongo wanasema ushaanza kuongea kama Mkenya. Lakini
Kwa hiyo sorry. Kwa hiyo hiyo inakulazimu eh?
inakulazimu kwa sababu sisi tunavyoongea Kiswahili chetu cha mtaani tofauti na wao. Kwa hiyo wenyewe wakija hapa sasa hivi wakisikia hii conversation yetu wanachanganyikiwa kwamba nyie mnaongea kitu gani.
Ndio.
So lazima ukiongea nao kuna namna lazima ujue kubalance. Kwa hiyo ilibidi nijifunze maneno yao kama 300, 300 bob.
Okay.
Unajua mtu akikwambia naomba panchi au naomba mbao, hizo
Hiyo inakuwa nini maanake?
mbao ni 20 bob ambao ni shilingi 20.
20.
Oh, panchi ni 50. So inaweza ikawa 50 au 50,000, inategemea na uko kwenye nani gani.
Ah, okay.
Kwa hiyo lakini kingine pia hawatumii sana noti.
Okay.
So hiyo kidogo nilikuwa naipenda. Muda, kila kitu ni app.
Okay.
Una simu.
Okay. Yani kuna wananunua online vitu.
Yeah. Online, nalipa kodi online, nalipa umeme online, nalipa maji online, nikipanda daladala nalipa na simu, yani kila kitu.
So cash.
Bwana, hadi kwenye daladala.
Hadi kwenye daladala.
Kibongo bongo mvurugano hiyo kwa simu kwenye daladala. I mean.
Mtu anaweza akarudisha muamala.
700.
UFM. Kutoka